Kwa mara nyingine tena ndani ya msimu mmoja Yanga anapata alama 6 dhidi ya Simba Sports Club. Pengine utupe mtazamo mfupi katika michezo yote miwili uliopita na huu. Ikoje Yanga na utawala sana dabi especially katika msimu huu?
Yeah, sometimes inatokea sababu hata nyuma huko Simba washafungwa na Yanga namna hii, Yanga washawahi kufungwa na Simba namna hii, huwa inatokea. Mechi ya kwanza of course walifungwa goli 5, kuna makosa mengi yalifanyika. Mechi hii nafikiri kitu ambacho kiliwashusha ni morale ilikuwa chini. Overconfidence ya Yanga Africa imekuja kuonyesha kwamba sisi tunakuja kushinda, lakini sisi morale ya Simba ilikuwa iko chini sana kwa sababu ya matokeo ambayo tumeyapata hivi siku za karibuni. Kwa hiyo hiyo imepelekea hata wachezaji unaona kama vile wanalazimishwa kucheza nini, yani hawakuwepo kiukweli kiwanjani. Na kama Yanga wangeongeza fighting spirit ya kubwa kama mechi iliyopita, pengine tungesema mengine zaidi.
Moja ya sababu ambayo mwalimu Benchikha ameigusia hapo chini ni kwamba anashangaa kitu ambacho hajazoea kukiona kwa wachezaji wake, kama unavyosema spirit, lakini kujituma imepungua zaidi. Ni kwamba wachezaji maelezo hawayasikii ama na wao washakata tamaa na msimu huu.
Problem iko kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu usually mwalimu anafanya pati yake, lakini wachezaji mnakuja kufanya pati yenu. Sasa leo kama Benchikha unamlaumu kwenye kitu gani? Mwalimu mkubwa hamna asiyejua hilo. Amekuja akakuta timu kidogo iko weak, lakini kainyanyua mpaka imefika hapo ilipofika, imecheza Champions League, leo imecheza pamoja, imefungwa na Yanga, lakini kosa sio la Benchikha. Angalia Yanga commitment ndio imewapa matokeo. Kama Yanga wangekuwa hawana commitment ingekuwa shida. Yanga wanakaba sana, wakipata mpira wanataka kutupunish kwa haraka. Yanga unaona kabisa wana maki vizuri, wanafanya kila wanachofanya kiko perfect. Second balls zote wanawahi wao. Yaani sisi kama tulikuwa hatuko mpira tunacheza kama bonanza. Watu unaona wanajivuta kama yani hawataki kitu fulani. Kwa hiyo labda kuna kitu ambacho kinawasibu nini. That's why tunasema sometimes wanatakiwa watu ambao wanaweza kufanya motivation kwa wachezaji, kuwajenga psychology, kumsaidia mwalimu, hasa watu wazawa ambao wako nchini. Umeona, maana nikisema watu wanaanza kusema labda Julio anasema hapana, lakini wako watu wengi ambao wameitumikia Simba wanaweza wakapata hiyo nafasi ya kwenda kuongea na wachezaji. Sisi tuko tofauti na Yanga. Yanga wanawajali wachezaji wao wa Kongo, kina Mamadou Soni, kina Mtwa, unawaona kina Lunyamila, wote wote na Yanga unawakuta wanapewa basi wanakuja. Kisa sisi, leo hii Matusi anaenda kwa Mangungu, Matusi anaenda kwa Salim Try Again. Inawezekana kweli kinachofanywa sahihi, lakini inawezekana wanachofanya sio sahihi. Mwisho wa siku, baada ya matatizo yote ambayo labda wanaweza kuwa nao viongozi, lakini commitment inakuja kwa wachezaji. Chukua Yanga za nyuma au Simba za nyuma. Sisi Simba tulikuwa tukiwa na matatizo tunafungwa, lakini Yanga wakiwa na matatizo wachezaji wao wakati ule kina Aswile huwafungi hata kama kuna ugomvi wa club.
Kocha, kwa kumalizia, wewe kama kocha mdau ambaye unaifuatilia sana ligi yetu ya NBC, kuelekea katika msimu ujao, tunaona msimu unakaribia kuisha, maeneo gani hasa muhimu ambayo unaona kwa Simba na yanahitaji kurekebishwa kwa uharaka sana ili Simba imara, Simba ya misimu minne nyuma irejee tena kama na makali yake?
It's almost the whole team. Yaani wanatakiwa wafanye reshuffle ya timu nzima, kwa sababu nikisema timu nzima simaanishi kwamba mtu kama Kibu unamuona kabisa ana commitment, lakini wengine hiyo commitment inakuwepo haina. Kwa hiyo tunahitaji tufanye reshuffle kubwa, tupate striking force nzuri, midfielders attacking and holding wazuri, tupate center backs wazuri. Mimi kwangu center backs za Simba tunacheza vibaya, tunacheza wide hivi, kati panakuwa pako tupu, ukikuta watu wenye kasi wanatushambulia. Lakini kitu kingine kibaya ambacho kimekuwepo wengi hawajakijua, ngoja nikwambie. Simba kinachotusababisha tufanye vibaya, tulipokuwa timu amepewa Juma Mgunda, ilishakuwa imekuja na mabadiliko aina fulani, lakini Juma alivyoletewa Benchikha, no, yule mwalimu Brazil yule Robertinho akaja akaenda na mfumo wa Juma kwa sababu alikuja kwa muda mfupi. Ligi imekwisha, Juma Mgunda akatolewa akaingia Robertinho. Robertinho wakati timu inaenda kwenye pre-season Turkey, yeye akaondoka kaenda Brazil. Akaenda Turkey wiki moja ambao Simba wanacheza mechi za kirafiki na kurudi hapa. Sasa ametengeneza saa ngapi mfumo wa timu kama kocha mkuu na pre-season hakuwa nayo. That's why Simba unaona hakuna combination, Simba haina coordination. Lakini baadaye kukaa na AFCON ambayo ikapelekea wachezaji wa Simba, Yanga, Azam, wachezaji wengine wa timu za Yanga ambao wako kina Pacome sijui nani, wote wakaenda kwenye timu zao za taifa na dirisha dogo limefika. Simba tumefanya usajili wa dirisha dogo, lakini wachezaji ambao wanatakiwa waje wafanye training na Wengine waliokuwepo wote hawapo. Kwa hiyo mwalimu atafanya kitu gani ili wachezaji wageni waadapt mfumo na wachezaji waliobakia wachache ambao wengi wao hawapati nafasi? At the end of the day wamerudi national team, team ime collapse. Lakini Yanga pamoja na spirit waliokuwa nao na kikosi kipana walichokuwa nazo, ndio maana unaona wanaadhibu, wanafanya lile ambalo Yanga wanalifanya.
Hilo la mwisho tu kwa ajili ya watu kuweka sawa, maana kila mtu anazungumza la kwake. Mwingine anasema kocha kavunja mkataba, wengine Singida, wengine wanadai mengi sana.
Sasa wewe walio wanajua kama mimi nimepata mkataba au sikupata mkataba ni nani? Kwa hiyo mambo yananihusu mimi na president wangu ambaye ni Mheshimiwa Makao. Mimi sina sababu ya kusema ni watu wanachokitaka. Mimi naishi ninavyotaka mimi Julio. Siishi unavyotaka wewe wala anavyoishi nani wala nani. Mimi ninavyotaka Julio ndio ninavyoishi.
Asante sana.
Brigado.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.